Ya wewe wakati ambapo unafilisika una marafiki wa namna gani? Jiulize tu. Ndio swali ambalo mimi nakuuliza wakati ambao namna hii ninapoelekea kutamatisha matangazo haya. Ya nani ataendelea kuwa karibu na wewe ikiwa utapoteza cheo? Ya ni marafiki hao ambao uko nao watakaa karibu na wewe wakati ambapo umepoteza cheo, wakati ambapo umepoteza mali ulionayo? Ya nani ambaye atakaa karibu na wewe? Siku moja nilisikia wavuvi wa samaki wakisema, siku moja nikiwa katika maeneo ya magharibi mwa Kenya, maeneo ya Kisumu, nikawa nawasikiza wakizungumza pale maeneo ya Lwangni. Wakati huo pale ilikuwa samaki wanavua samaki kutoka baharini na anachemshwa pale hivi hivyo tu, baadaye watu wanabaki wanapata kitoweo, na samaki yule alikuwa mnene sana. Sasa nikawa nasikiza sana wanapozungumza wale wavuvi, walikuwa wanazungumza. Ya siku moja mimi nikawa nawasikiza pale maeneo ya Kisumu, wavuvi wa samaki wakisema kuwa ukienda usiku kuvua unatumia taa ili kuwavuta samaki wafuate mgao ule mng'ao wa taa. Na ila sio kila samaki anayekuja huwa anafaa kuvuliwa. Unapata wengine ni dagaa, wale samaki wadogo. Wenyewe wanasema kwenye taifa la Kenya kwamba omena, dagaa. Sikia siku hizi wengine wako na ofulu, kitu kama vile. Yani huu nao ni ukweli wa maisha. Ya, huu nao ni ukweli wa maisha. Tukubaliane. Tukubaliane kabisa. Umeenda kuvua, usifikiri utavua kila samaki unayemvua kwamba alikuwa anafaa. Wengine wanakuwa hawajafaa. Ya, huu ni ukweli wa maisha. Kadri unavyozidi kufanikiwa au kuwa na kitu, mali au cheo, kuna watu hawakufuati wewe, wanafuata ulichonacho. Hawakufuati wewe, wanafuata ulichonacho. Iwapo hauna kile ambacho kinachohitajika, basi hautawaona. Wengine wanafuata vitu, wengine wanafuata mali, wengine ni cheo. Leo hii kosa cheo uone kama utakaa na mkeo. Ya. Kosa tu cheo uone kama mtakaa vizuri na kucheka, lazima kutakuwa na maswali na kuvurugana. Ya. Leo kosa mali ndio utajua sura ya mtu inakaa namna gani. Leo kosa vitu, leo hii filisika ndio ujue kwamba kuna watu na viatu. Kuna watu hawakufuati wewe, wanafuata ulichonacho. Hivi umeshawahi kujiuliza, ikitokea siku umepoteza kila ulichonacho, nani atabakia na nani ataenda? Ya? Kuna watu wengi sana wanaweza kukufuata kwa sababu ya kile ulichonacho. Ila sijui nizungumzaje. Ila wapo wachache ambao watakufuata kwa sababu wanakupenda kwa dhati. Wapo wachache ambao watakufuata kwa sababu wanakupenda kwa dhati. Wewe kosa kazi leo hii, fukuzwa hiyo kazi ya muhindi leo hii, alafu ujue marafiki wako wanakaa namna gani. Timuliwa kazini leo hii ni uweze kujua mume wako anakaa namna gani ama mke wako anakaa namna gani. Ana tabia zinakaa namna gani. Yeah. Anakupatia heshima fulani ama anakupatia heshima. Shida ni kuwa hawa wanaokufuata ulivyo navyo huwa wana kelele nyingi. Wana kelele nyingi na maneno mengi. Mimi hupenda kusema wakati mwingine kwamba yule ambaye atakutetea wakati ambapo haupo karibu naye, wakati watu wanakupiga mishale, huyo ndio rafiki wa dhati. Lakini wengi watakusengenya. Hiyo ni taswira ambayo inajitokeza. Watakusema kuharibu sana. Kuna wengine watanyamaza unaposemwa na watakuja kukuambia badala wakutetee wakati ambapo hauko karibu. Na hawa ambao wanakupenda kwa dhati huwa hawana kiherehere. Watu ambao wanapenda mtu kwa dhati huwa wametulia. Tena huwa inawauma sana. Hawapendi kuona ukipitia shida na matatizo. Wanahuzunika moyoni kama ni mzigo wao. Nehemia alikuwa kwenye maeneo ambayo yalikuwa ni cup bearer. Amekaa pale maeneo ambayo ni pazuri kwa nyumba ya mfalme. Lakini alipoletewa habari kuhusu kwamba ukuta wa Yerusalemu umeanguka, nyumbani ni kubaya, ilimuuma sana, ilimhangaisha sana. Na alikuwa anakula, alikuwa anaishi mahali pazuri, Ako na favor, ako na kibali kwa mfalme, anakaa vizuri. Lakini alipoletewa habari kwamba ukuta wa Yerusalemu umeanguka, ilimuuma sana, kwa sababu alijua nyumbani kumekaa vibaya, kumeanikwa. Leo nazungumza na mtu uko Marekani, nyumbani kwenu kijijini kunakaa msitu, na huko Marekani tu unakaa kwenye nyumba ya kioo. Labda nazungumza sasa hivi na mtu wako Australia, ya, uko Ujerumani unanisikiliza. Ulipotoka nyumbani ulisema wa nyumbani wabaki tu, mimi sitaki kujua mambo yao. Hautaki kujua hata geti ya kwenu kama ilikuwa ni ya miti ama ilikuwa ni ya mbao, ukaibadilisha ikawa ya chuma. Hamna. Ulipoondoka ukaondoka, ukasema mimi nimeondoka na familia yangu, tuko Ulaya. Mambo ya vijijini hataki kujua. Nyumbani ni nyumbani, hata kama ni kichaka. Hapo ndio nyumbani. Identity yako inaanzia hapo nyumbani. Inaanzia tu hapo kijijini ambako nakudharau hapo. Hapo ndio nyumbani. Hapo ndio kwenu. Angalia ni kipi ambacho unaweza kukibadilisha kwenye taswira ya kwenu. Sasa usiangalie ukasema kwamba hamna, mimi niko vizuri na familia yangu na wanangu, tuko Ulaya. Tuko katika jiji la Mombasa, mimi niko nyumbani. Ya, nyumbani sio Mombasa. Kama kwenyu ni Shanderema, ni Shanderema tu, wewe rudi angalia Shanderema kuna kaa namna gani. Kama wanaenda kwenye choo ile ambayo inakaa ni choo ambayo haifai, ubadilishe kitu kidogo. Lakini watu wengi wasema kwamba hamna, kule kutajipanga tu. Una heshima zako mjini lakini vijijini ni kubaya. Asante sana nakuona. Wakati mwingine huwa nazungumza sasa. Ale hiyo nimeachia hapo. Nimeachia hapo.